Karibu tena mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki tukiangazia nafasi ya kukuza watu wanaotoka katika vitongoji duni, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza wewe binafsi unadhani ni jukumu la nani kuboresha, kuimarisha maisha ya watu ambao wanaishi katika vitongoji duni humo nchini? Je, unadhani kwa maoni yako ni jukumu la nani kuboresha na kuinua maisha ya watu wanaoishi katika mitaa au maeneo ya vitongoji duni humo nchini? Tutumie kauli zako kupitia nambari 22155, kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTNNews, ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Leo studioni wageni wetu ni Hamilton Ayera, hujambo? Karibu sana. Tuko naye Ernest Omondi, karibu sana. Naam, na tuko naye Riziki Kagika. Lakini kabla sijatambulisha wale wawili, kwanza tuanze kwako Hamilton, tueleze kisa chako.
Okay, mimi ni kijana amezaliwa Korogocho miaka 34 iliyopita na nimetoka kwa familia yasiyo ya uchochole ya baba na mama kwa na namna ya kuweza kunikuza. So nitasema nili grow up ya kwa so katika Korogocho slum.
Na alafu nini ambacho kilifanyika baadaye maishani?
Okay, baadaye nilikuja nika drop kwa kidato cha pili ya mula wa pili baada ya kufanya kwa kidato cha kwanza pole na mula wa pili baada ya kufanya KCPE nilipita vizuri sana, nilipata marks karibu ya 500 na ikabidi nika drop shule kwa sababu wazazi wangu wangeweza kunilipia masomo ya sekondari. Yeah.
Alafu kisha ukafanyaje? Ni nini ambacho kilikusukuma kutaka kuanzisha miradi ya kuwasaidia vijana katika mtaa wa Korogocho?
Okay, nilikuwa na roho ya kusaidia kwa sababu nilikuwa nasukumwa nikiona venye vijana na watoto wanateseka, wanakosa nafasi ya kuweza kujiendeleza, na ndio 2006 nikaweza kupata nafasi ya kwenda South Africa kucheza hiyo Homeless World Cup. Ni mchezo ya wasiokuwa na makao ama machokora. So nilichaguliwa kwa sababu kimpira nilikuwa sawa kitalanta, na nikaweza kuchaguliwa nikaenda South Africa. Na nikiwa South Africa baada ya kurudi nilipatiwa shilingi like 1000 US dollars or €700 ya, ama 70,000 in Kenya shillings. So nilikuja nikasema hii pesa so nataka kuitumia kuanzisha mradi, na kwa sababu nilikuwa na roho ya watoto na pia vijana, na ndio nikakuja nikaanza hii mradi na hii pesa. Hiyo ilikuwa way back 2007, lakini 2009 20
Hiyo mradi ambayo ulianzisha ilikuwa ni ipi? Kwa sababu umesema
ni Ayera Initiative, Ayera Initiative. Na mimi ndo Mr. Ayera mwenyewe. So nilikuja nikaanzisha Ayera Initiative, initiative tu yangu ya kuweza kukuja na mbinu mbalimbali za kuweza kusaidia vijana na watoto wa Korogocho ili wasiingie katika mambo ya ulevi, mambo ya wizi na hata mambo ya kujiuza mwili kwa wasichana na pia kuolewa ndoa za mapema. So ndio nikakuja nikaanzisha miradi mingi tofauti, lakini pia nilikuwa naomba vijana wakuje pamoja tuweze kushikana, juu ilikuwa ni ngumu sana, siwezi fanya peke yangu. So vijana wale wako like minded ama pia wako na roho ya kuweza kubadilisha maisha yao ya Korogocho walikuja wakaniunga mkono na tukaweza kuregister kama CBO, Community Based Organization. Ya sasa mimi ndio mwanzilishi na founder na current founder, but pia niko na wenzangu nyuma wale wanajaribu pia kunisaidia niweze kutimiza ndoto ya kuweza kubadilisha maisha ya Korogocho na maisha ya vijana na watoto wa Korogocho.
Naam. Kabla sijawashirikisha wengine, ni miradi kama ipi ambayo ulianzisha? Kwa sababu umesema wewe ni mpenzi wa soka.
Okay.
Ni miradi ipi ambayo ulianzisha?
Yeah, niko na mradi mingi lakini sana nilikuwa natumia chombo cha mpira ambao pia nilianzisha mchezo yangu inajiita Slam Footy kwa sababu Korogocho yenyewe hakuna ile nafasi kubwa ya regular football. So nikakaa chini nikafikiria lazima nianzishe mchezo ndogo, but nia yangu kuu ilikuwa ni kutafuta njia ya kuweza kuleta watoto pamoja na vijana pamoja na kuweza kuambia kwamba wanaweza. Ni ile tu wamezaliwa kwa familia ile ijiwezi ama kwa area ile iko less privilege, lakini wanaweza, kwa sababu huwezi chagua mahali pa kuzaliwa, lakini unaweza chagua mahali unataka uwe ya siku za usoni.
Naam.
So tuko na programs mingi sana, but main aim ya kujaribu kuinua maisha ya watoto na vijana, kama tuko na talent development, juu watoto wa Korogocho ama wa hizo area zingine za mabanda kama Kibera, Mathare wako na talent, lakini sasa unapata hizi talent zina go to waste, to crime, to drug abuse because wanakuja wanakuwa hopeless na wanaanza kuingilia zile mambo hazifai. Na ndio sababu yangu ilikuwa tu ni kujaribu kuwapatia motisha na kujaribu kuwapatia so right direction ya kwamba wanaweza.
Naam. Naam, na labda sasa ndio niwashirikishe hawa ambao wamefaidi kupitia matunda haya. Ernest, hujambo?
Ah, sijambo, niko salama.
Uko salama? Tueleze kisa chako, ni vipi ambavyo umefaidi kupitia mradi huu?
Okay, mimi naweza sema mimi ni one of the success stories za Ayera Initiative. Okay, kupitia Ayera Initiative nimeweza kulipiwa shule nikiwa Shule ya upili. So niliweza kulipiwa shule, nikamaliza shule. After kumaliza shule, kwa luckily nikaweza kupata the grades za kuingia university. So through the organization pia waliweza kukata for some of my university fee. So sasa nimemaliza shule nangojea graduation. So naweza sema mimi kama one of the participants wa Ayiera Initiative nimefaidika pakubwa, na naweza sema kama si Ayiera Initiative singeweza maliza shule ya upili.
Kwa nini?
Okay, no, okay, mimi kwanza nimezaliwa Korogocho na ilifika mahali wazazi wangu hawakuweza kunilipia karo za shule. So mimi nilikuwa na participate kwa hizo program za Ayiera Initiative kama kucheza slum soccer. So kupitia hizo program ndo ulikuwa unaweza pata hizo the scholarship, education scholarship. So aliweza kunisaidia nikakamilisha shule ya upili. So vile nilikamilisha shule ya upili, vile nilisema baadaye nikaweza kufaulu, nikaingia chuo kikuu na sasa nimemaliza. So nilikuwa Kenyatta University.
Ulikuwa chuo kipi? Kusomea nini?
Nilikuwa nasomea public health na nimemaliza. So niko katika harakati za kutafuta pale ni kama naweza jishikilia.
Utapata, eh?
Asante.
Riziki, nikija kwako, ni vipi ambavyo ulipata kufaidi kupitia huu mradi?
Mimi kama participant wa Ayiera Initiative imenisaidia sana kwa kukuza talanta yangu sana. Nimejua nina talanta nyingi sana, imeniwezesha nilikuwa najua kucheza mpira, kandanda, nikajua kudance, kurecite poems. Nina talanta nyingi through Ayiera Initiative. Zaidi ya hiyo bado imeniwezesha kunisomesha, kunitoa primary school ikanipeleka high school. After hapo so nikaendelea, sahii bado ndo naendelea, niko Amboseli Institute nasomea hospitality. Yes,
Labda kwa sababu hatuna mpira hapa utuchezee, ni una shairi, poem yoyote ambayo uko nayo utukaririe
Hiyo poem nilikuwa kwa ufupi, nilitoa poem, iliniambia nitoe poem nikiwa class 4 ndo nilitoa hiyo poem, niliandika.
kwa ufupi sana?
It's about my life. Yeah. So nataka niwakaririe kidogo.
Kidogo eh.
It's about each morning as I wake, I pray for a brighter day. I try to brighten it my own way. I ignore what they have to say because it's my life. To succeed, I need friends, but on the way I met friends who lure me into their bad trends. But then I regain my sense and I quickly get out of the mess because it's my life. As the day approaches to end, when everything seems to fade, I discovered a new hope, Ayiera Initiative, my only relative. He opens up his arm for me to feel the warmth. He makes my goals a possibility, turns my dreams to a reality. And as the day finally ends, I thank God for his help and also thank Ayiera Initiative supporters for their support too. I then walk toward the light because it is my life. Hiyo
Bila shaka ni maisha yako. Uliandika ukiwa?
niliandika nikiwa darasa la 4.
Naam. Naam, na ni shairi ambalo linatoa ujumbe mzito sana kwa kwetu sisi kule nje, kwa sababu maisha ni yako, ni vile ambavyo utaamua kuyaishi, sio?
Kuhusu. Yeah.
Kufikia sasa umesaidia watu wangapi?
Okay, ni watu wengi sana, siwezi sema nimesaidia watu wangapi, lakini naweza sema namba ina run to thousands. Kwa nimelipia shule ya primary, shule ya sekondari na hata vocational training. Kama for example Riziki Kagika sasa yuko vocational training na sisi ndio tunamlipia ya through well wishers, you see. Juu mimi kazi yangu ni kutembea na kujaribu kuomba watu, nafanya hii kitu sasa mtakuja msaidie, na wanakuja wanasaidia. Juu pia tulisema shule ni bure, kuna zile mahitaji.
Naam.
Juu serikali kwanza ningependa kuipongeza sana because wamejaribu kupunguza mzigo kwa wazazi. Lakini bado kuna ile pesa kidogo inalipwa kama ya uniform, kama ya mahitaji ndogo ndogo, kama ya feeding. So hizo zote unapata maybe mzazi wa kutoka Korogocho ama ile ya Mathare Kibera hawezi lipa. Yeah.
Naam, Ernest, unapoangalia wenzako kule katika mtaa wa Korogocho, unaweza kusema ni changamoto zipi ambazo mnazipitia katika jamii ambazo zinawafanya wengine hata wasiweze kupata nafasi ya kuendelea na masomo?
Okay, Korogocho kuna changamoto mingi. Okay, Korogocho unapata watoto wengi wanaotoka Korogocho wanatoka katika familia zisizojiweza. So unapata wazazi wao hawezi walipia karo. So unapata through hii initiative ya Ayiera wengi wanafaidika. Wanaweza kulipiwa shule za msingi na shule za upili. Wanapata hiyo opportunity at least ya kusoma, wajaribu wainue familia zao.
Na Riziki, wewe mwenyewe, kwa sababu kuna ule msemo ambao tunasema kurudisha mkono.
Kwa sababu wewe umefaidi, unapanga nini kuwafaidi, vipi kufaidi wale ambao wenzako wanaishi katika mtaa wa Korogocho?
Oh, mi kama mi hurudisha mkono kwa hiyo Ayiera Initiative kwa kwenda kufunza wenye wako huko bado, encouragement, kuwa advice, vitu kama hizo na kuambia waendelee kujua talanta.
Na unadhani kwamba kuna talanta nyingi ambazo hazijatambuliwa au kukuzwa katika mtaa huo?
Yeah.
Ni talanta za aina gani na ni nini ambacho kinawazuia wao kutambua talanta zao?
Oh, wengine kenye inawazuia ni wanakosa mahali pa kujiinvolve kujua talanta, lakini through hiyo Ayiera Initiative naweza sema imesaidia watu wengi sana, watoto wengi sana hiyo mtaa wa Korogocho, wengi wameweza kujua matalanta zao, wengi wamejiunga na hiyo initiative sana, so at least hiyo Korogocho ina grow, watoto wako sawa sai.
Na amesema kwamba Korogocho ina grow, watoto wako sawa sana. Wewe binafsi tangu wakati huu umetueleza ni mwaka wa 2007 ndio ulianzisha wakfu huu wa kusaidia watu katika mtaa wa Korogocho, vijana kujikimu kimaisha na pia kuwazuia kuingia katika uhalifu.
Na saba.
Je, waweza kusema ni matunda gani ambayo umeyaona kufikia sasa, kando na hao ambao wamemaliza chuo kikuu kwa mfano? Je, unaona mabadiliko yote katika jamii? Uhalifu umepungua?
Ya mabadiliko naona kwa sababu uhalifu umepungua na pia kuna wale pia washapata kazi, na hiyo inanitia moyo sana kuzidi kufanya ile kitu nafanya. Juu nikiona nimetoa mtu kutoka level fulani nikamfikisha mahali fulani, so nafurahia sana, pia inanitia moyo. So naweza sema so wengine wamepata kazi na pia tumejaribu pia kuaddress ile problem. Juu hatutumii mpira tu maybe kukuza maybe talanta ya vijana peke yake, but maybe pia kutackle zile problems ziko kwa slum kama mambo hizi mambo na hizi tribal conflict ya mambo na HIV AIDS, hizo zote tunafanya. Na ilali unakuja unapata kuna mabadiliko. So for example last year I think kulikuwa na meeting ya security issues na Korogocho ilichaguliwa kama ile peaceful area baada ya hiyo election ya last year. So I think hapo pia nilichangia maybe na through hii mradi ya Ayiera Initiative. Yeah.
Na Ernest, unapoangalia jinsi hali ilivyo katika mitaa ya mabanda humo nchini, unahisi kwamba mmesahaulika, kwamba mmeachwa mjisaidie wenyewe kama wenyeji, au unadhani jukumu la kukuza maisha yenu liko mikononi mwa nani?
Okay, mi basically naweza sema, okay, naweza sema mashirika yasiyo si ya kiserikali ama kwa Kiingereza tunaziita NGO zimejaribu kuangalia hizi mitaa ya mabanda, zimejaribu sana. Ayiera ninavyoijua, Ayiera ni ya community based organization. So naweza sema community based organization kama Ayiera na other NGOs zimejaribu. Ingawa naweza sema tumesahaulika kidogo, lakini organizations kama Ayiera na other NGOs zimejaribu at least kuwezesha vijana at least waweze kusoma, waweze kukuza talanta zao, ndo at least watoke kwa uchochole, at least wawe somewhere.
Naam, Riziki, vile ambavyo mwenzako ametaja, anasema kwamba mashirika ya kijamii ndio yanaonekana kuleta hisani katika mitaa ya mabanda. Je, unadhani kama taifa, kama jamii, tunatambua shida ambazo watu wanaoishi mitaa ya mabanda wanapitia?
Kama jamii wengine wanatambua hiyo shida. Saa wanajaribu kama Korogocho, naweza sema kama Korogocho saa hii imeendelea kama jamii venye imeweza kutengenezewa barabara, at least ina grow kulingana na venye watu wanai.
Kwa hivyo serikali pia inachangia katika kuboresha maisha yenu, mnatambulika pia.
Serikali pia inachangia katika Naam.
Naam?
Naam.
Naam, Hamilton, katika siku za usoni unadhani kama taifa tunastahili kuweka mikakati gani katika kuinua maisha ili tuwe katika nafasi sawa kama jamii humu nchini?
Okay, I think serikali ile kitu inafaa ifanye, inafaa wa invest kwa watoto because watoto ndio next generation, you see. Now we don't want to see a generation of crime of maybe the youth who are engaged in drug abuse and what have you. So mimi ningeomba labda serikali wajaribu sana kuegeza kwa watoto na pia kwa vijana, yeah, because hao ndio wataleta change ya katika community yao na entire country with time.
Naam. Naam, unapotaja viongozi, unajua wengi wanasema kwamba huwa viongozi wanangoja nafasi ikijitokeza hivi, hasa nyakati za uchaguzi, wanakimbia mitaa ya mabanda, wanaenda kutafuta vijana wanawachochea.
Yeah.
Je, kupitia mipango na mikakati ambayo inafanyika sasa hivi katika jamii, hali imeanza kurekebika? Je, vijana wameanza kuerevuka kwamba wanaona kwamba wao si hawako pale kutumiwa na wanasiasa? Je, wameanza kuerevuka?
Okay, ndio ameanza kuerevuka, lakini inabidi saa zingine kama kuna juzi, labda siwezi taja jina, kuna kuwa Huyu rais wa Ujerumani former, ambapo pia kuna roots za Kenya, Obama alikuwa pande za Kogelo, lakini ulisikia wakizungumza katika harakati, walizungumza mambo ya gonya gonya. Labda I'm very sorry kuongea hiyo gonya gonya ni terms ya Kijaluo. Unapata kama vijana hawana kazi bado watakuwa wanatumiwa tu nao wanasiasa, unaelewa? Na ndio sababu najikaza sana ku create hizo nafasi za kazi through my own small ways kwa vijana ya. Otherwise kama wataweka input sana inakaa bado tabaki pale pale, lakini maybe so I believe pia kuna watu kama mimi kwa hizo area zingine. Yeah, so lazima tujaribu tu tupate vijana nafasi za kujiendeleza, si kutegemea mtu fulani. Yeah.
Naam, unaona hilo linafanyika Ernest. Mmeanza kuerevuka kama vijana wanaoishi mitaa ya mabanda kwamba msiwe ni watu wa kutumiwa. Mnawaambia wale viongozi wanapokuja kwamba mnataka wawasaidie kujijenga wala si wa kuwatumia nyakati za kutaka kujifaidi maishani.
Okay, yeah, naona hiyo ya inatendeka. Okay, Ayiera organize tournaments for the youths. So kuna wakati mwingine aliorganize tournaments for kwa vijana. So walioshinda nilikuwa naona anawapa mikokoteni ya kuanzisha miradi yao. So nilikuwa naona at least hao vijana wakipewa hizo mikokoteni wanaanza at least activities zinaweza waletea pesa. Hiyo pia inafanya wasitegemee sana wanasiasa, ati siasa ikifika au lazima tu watumiwe vibaya na wanasiasa. So naona at least inafanyika na inafanyika tu vile nilivyosema, inafanyika tu na haya miradi yasiyo ya serikali ama community based organization kama Ayiera Initiative.
Na Riziki, wewe binafsi unaona ni wapi kuna pengo? Ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo hata kama mnapata usaidizi huu, na ni vipi ambavyo unaona kwamba zinastahili kutatuliwa hizo changamoto, kwa sababu mtoto wa kike hasa katika mitaa hii huwa anapitia changamoto nyingi. Je, ni changamoto zipi ambazo mnazipitia na mngependa zitatuliwe vipi?
Changamoto ambazo watu wanapitia, at least naweza sema kwanza, at least Ayiera inasaidia kama wasichana kuwapatia pads, vitu kaa hizo. So changamoto zingine ni hizo vitu haziko sufficient kwa wasichana juu kuna maclasses za kufunzwa kwa hiyo Ayiera Initiative. So at least wa improve watu kwa kuweka maclasses kwa hizo mtaa za vibanda, improve vitu kama hizo.
Naam, na tumekuwa tukiuliza swali kwamba je, jukumu la kuimarisha maisha ya watu wanaoishi vitongoji duni ni la nani? James Odhiambo anasema ni wale wako uongozini kwa sababu government inafaa kuweka mikakati ya kuimprove vitongoji zote Kenya hii. Angeline Wambua anasema viongozi ndio maana tuliwapigia kura. Pothead anasema ni la serikali juu tax tunalipa isaidie wengine pia. Na tunafurahi sana tunapoona miradi kama hii ikifanyika ili kuweza kuinua wenzenu katika jamii, kwa sababu wewe mwenyewe mtu angepata 70,000 angeamua kuzitumia kwa njia nyingine, lakini wewe binafsi ukaamua usaidie wenzako na tumeanza kuona matunda yake. Pongezi sana na hongera, na tunakutambua kama shujaa. Kila siku ya Ijumaa tunatambua mashujaa na wewe tumekutambua kama mmoja wa mashujaa. Na tunatumai siku moja nyinyi pia tutawatambua kama mashujaa kwa kuwasaidia wenzenu, sio?
Asante sana.
Na mtazamaji, leo tumekuwa na Hamilton Ayiera ambaye anasaidia vijana katika mtaa wa Korogocho. Tumekuwa naye Ernest Omondi na Riziki Kagika ambao ni mmoja kati ya wale ambao wamefaidika kupitia mradi huu. Shukrani sana kwa muda wenu na kwa kufanikisha sehemu ya Mizani ya Wiki kwenye Dira ya Wiki. Na mtazamaji, sina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya tukishirikiana na Paul Nabiswa na Rebecca na wote waliofanikisha kwa njia moja au nyingine matangazo haya, sina la ziada. Nasema shukrani za dhati kwako wewe kwa kuchangia katika kufanikisha matangazo haya ya Dira ya Wiki kila siku ya Ijumaa. Tukutane siku ya Jumatatu wiki kesho, Mungu akitujalia. Lakini usiondoke, kwani muda usio kwa mrefu vijana nao wataingia uwanjani kwenye Youth Cafe, watuarifu na mengi zaidi. Mimi ni Zubeda, mtangazaji kwa lugha ya ishara amekuwa ni Judy Kihumba. Uwe na wikendi njema, kwa heri.